Kwa asilimia ngapi tumeolewa wote hapa? Utakubaliana na mimi, kwenye familia ulioolewa wanalikitu wanapambana nalo. Kuna wengine hapa tumeolewa kwenye familia ambazo hawasomagi. Unaingia kwenye familia huwa hawajengi. Kuna wengine hapa mmeingia kwenye familia ambazo huwa hawamiliki. Yaani kumiliki kitu ni kitu kigumu sana. Kuna watu hapa mmeolewa kwenye familia ambazo hawainukagi, hawainuki. Wanaishia tu kwenye vikazi kazi hivi. Hakuna anayeinuka. Alafu Mungu amekutumbukiza pale chwa. Umeingia hapo umezaa. Na hiyo bloodline inafuatilia. Kuna wengine hapa mmeolewa kwenye familia ambazo hawajengi. Yaani kujenga kwao ni kama tabu. Hawajengi. Na sio kwamba wapate hela za kujenga. Mwanaume anakuambia mke wangu hii hela ikija niombee hii deal nikipata. Tunajenga mke wangu, tunajenga. Mama unaomba we mpaka unafunga 7 kavu 25 kavu. Hiyo hela ikiingia tu namna hii, kuna kitu shetani anakuvalisha kama kinyago. Mwanaume hataki kukuona. Anapotea nyumbani kwanza. Ukimuuliza kuhusu hela anakuuliza ni ya babako. Ulinisaidia kuitafuta. Alafu anaenda anazitumbua, anazitumbua, zikiisha ndio akili zinamrudia. Sasa Mungu amekutumbukiza pale kama structure bringer. Mungu amekutumbukiza pale kama mfupa, rafiki yangu. Kama wewe sio mama mwenye nguvu, hutaweza. Kwa sababu haupambani tu na mume wako yule, unapambana na mashetani ya kwao ambayo yamekuwa yanazuia watu wa huo ukoo kujenga, yamekuwa yanazuia watu wa huo ukoo kufanikiwa. Kwa hiyo haupambani naye, unapambana na mashetani ya kwao. You don't have strength. Huwezi. Na vita yoyote ambayo wewe hujaimaliza, watoto wako wataipigana. Kwa kuna vita ambazo lazima upambane uzimalize. Kuna kuta ambazo lazima upambane uzibomoe kwa sababu umezaa hapo. Na wakati mwingine hao hao ambao wewe unajaribu kuwasaidia kwenye hilo lifamilia lao wanaweza kuwa wanakupiga vita. Sasa upigwe vita na mashetani ya kwao, upigwe vita na wao wenyewe, na mwanaume naye akupige tena na vita. Huna nguvu, wewe unakufa kabla ya siku zako. Ndio maana wengi hapa mnapata ma depression, mnapata low blood pressure, kwani nguvu hakuna. Kwa sababu vita tunazokutana nazo ni ngumu. Vita nyingi tunazozipigana wanawake sio tulikotokea, ni huku tulikoingia. Kwa sababu Mungu ametuleta pale as light. Mungu ametuleta pale kama mifupa. Mungu ametuleta pale kama structure bringers. Na ndio maana kama kuna kitu unahitaji kumwomba Mungu kama mwanamke ni Mungu akuvike nguvu. Kukaa kwenye ndoa miaka 10 20, rafiki yangu, sio rahisi. Kuna wakati unataka kupaki mabegi kukimbia. Kuna wakati unaishi na mtu alafu unasema ni huyu au hiki ni kitu gani? Unamwangalia unasema huyu ndio yule alikuwa ananiambia ananiona kwenye glasi. Akilala ananiota. Sasa hivi akiniangalia namna ananiambia kwenda. Unataka kuondoka ondoka. Yeah? Unabaki unatoa jicho namna hii. Ni huyu ama ni mwingine? Kuna wakati na wewe mwenyewe hata usubiri akwambie kwenda, wewe mwenyewe unatamani kukimbia. Kama una nguvu huwezi. Na nguvu zako unatoa wapi? Kwa Mungu. Kwa Mungu.